Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni siku moja imepita toka Wasafi TV walivyopewa adhabu na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA ya kutokuwepo hewani takriban ni miezi 6 kuanzia siku ya tarehe 5 ya mwezi Januari mpaka tarehe 5 ya mwezi Julai ambapo ndio watakaporejea katika matangazo yao ya television. Kwa hiyo watu mbalimbali wamekuwa ni wenye kutoa pole. Ujumbe ambao ulikuwa unasubiriwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz, labda ataandika kitu gani, ataweza kuwaomba mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA msamaha, labda waweze kupunguza adhabu kama ambavyo watu kwenye mitandao wamekuwa wakiomba waweze kupunguziwa adhabu, lakini tulikuwa hatujaona kile ambacho amekiandika. Hatimaye Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kupitia Instagram page yake na ameonekana kuwa ni mwenye majonzi makubwa sana kutokana na adhabu ambayo ameweza kupatiwa, kwa sababu katika maisha ya media adhabu ya miezi 6 ni adhabu kubwa sana, lakini hatuwezi kupingana na mamlaka kwa sababu wao pia ndio wenye mamlaka na wenye kuona wapi kuna tatizo ili waweze kuliweka sawa. Kwa hiyo ujumbe wa Diamond Platnumz umetoa watu wengi machozi kiukweli, katika namna ambavyo ameandika amejikuta akitoa watu machozi, wamekuwa wakiumia kutokana na kile ambacho amekiandika. Kupitia Instagram page yake Diamond Platnumz aliposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akishangiliwa na mashabiki katika zile tour za Tumewasha tour ambazo walikuwa wakitembea katika mikoa tofauti tofauti, na kuandika kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Akaweka ile emoji ya kushukuru ile ya mkono. Kwa hiyo alichokuwa akimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili na wewe uweze kuwasaidia wenzio, kuwapa fursa ndugu zako, wasanii wenzio, jamii pia, wafanyakazi, vijana ambao umewapa ajira. Lakini si kila ambaye utamshika mkono anaweza kushikika au kukuletea matokeo chanya. Ndicho ambacho pia tumeona kwa Gigy Money, kwa sababu adhabu ya Wasafi TV imepitia kwa Gigy Money. Gigy ndiye aliyeleta yote yale baada ya kupanda jukwaani na kuonekana akiwa mtupu, kitendo ambacho kwa mujibu wa mamlaka ya mawasiliano walisema kiliweza kuwafedhehesha watazamaji wengi ambao walikuwa majumbani ndani na nje ya Tanzania katika lile vazi ambalo Gigy Money alikuwa amevaa. Kwa hiyo anachomaanisha Diamond Platnumz ni ile fursa ambayo alimpa Gigy Money na hajaweza kumletea matokeo chanya. Lakini kwa upande wake hajakata tamaa na anaendelea kutupa moyo kama vijana, watu ambao wanatafuta kwamba usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Sasa usije ukapaniki, labda ukawa unatoa maneno ya kukufuru, siku nyingine ukawa na tamasha usimuite Gigy Money. Cha kufanya usihuzunike, wapende hata wale ambao wamekusababishia matatizo. Kwa hiyo ujumbe wake umekuwa ni ujumbe fulani mzito sana ambao uliweza kuwatoa watu wengi machozi, na fursa ambayo Mwenyezi Mungu amekupa, amemjalia yeye kuweza kuanzisha media yake kama kijana mdogo kwa Tanzania ambaye anamiliki media, lakini pia akaona mimi nimepata media yangu, kuna wafanyakazi ni walete pale ofisini, vijana ambao wamesomea journalism waweze kufanya kazi. Lakini pia si kwa upande wa Gigy tu, hata kuna baadhi ya wafanyakazi ambao huwa wanaenda kinyume kidogo na mamlaka na wanajikuta wanaongea vitu ambavyo vinapelekea adhabu katika media. Aendelee kuwapenda, ila kikubwa zaidi ikawe funzo na darasa kwa wengine ambao tutajifunza kupitia yeye. Lakini pia hata kwa upande wa Gigy Money nadhani watakuwa makini kumwangalia hata katika matamasha mengine ambayo ataenda. Kwa hiyo kiukweli ujumbe wake umekuwa mzito sana kutokana na tukio ambalo Gigy alilifanya. Na Gigy na Diamond Platnumz wamekuwa ni marafiki wa karibu sana. Nakumbuka hata ile safari ya kwanza wanatoka Dar es Salaam kuelekea Kahama kwenye Tumewasha tour ya ufunguzi, Gigy alikuwa mle kwenye gari na Diamond Platnumz wanataniana, wanacheka vizuri tu. Ila kubwa zaidi nadhani ambalo wamejifunza ni kuwa wakimfuatilia Gigy, wakimuelekeza unastahili kuvaa mavazi haya na haya na hustahili kuvaa mavazi haya na haya. Hiyo kitu itasaidia pia hata kwa CEO mwenyewe Diamond Platnumz asiweze kukumbana na dhuruba hizi ambazo amekutana nazo hapa katikati. Lakini comment zimekuwa nyingi sana katika posti yake. Niliona comment ya Shilole alisema kabisa, nimeona pia comment ya Zuchu akasema kabisa. Kuna comment ya director Kenny ambaye ni director wake kutoka Zoom Production akasema Platnumz, akamuombea mikono. Lakini pia nimeona comment ya huyu ni mkuu wa digital kutoka pale Wasafi anaitwa Kim Kaindo alisema kabisa Simba. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa ni wenye kumwombea, kumpa pole na kumuunga mkono katika lile jambo ambalo ameliandika. Lakini mbali na Diamond Platnumz, mama yake ambaye ni Mama Dangote pia amekuja kumpa moyo mtoto wake kutokana na huu mtihani ambao umemkumba. Asikwambie mtu, kwa mtu ambaye anafanya biashara Ya media, miezi 6 kukaa kifungoni ni miezi mingi sana. Yaani asikwambie mtu, kwa sababu media nyingi zinaendeshwa na matangazo. Watu wanapeleka matangazo katika media kwa ajili ya kuweza kutangaza biashara zao, na ile pesa ambayo inaingia kupitia matangazo ndio pesa ambayo inalipa wafanyakazi, inaendesha labda inalipa ada kwenye mamlaka ya mawasiliano yenyewe TCRA, inalipa ada kwenye vitengo vingi vingi TRA, sijui OSHA, wapi, sehemu zote ambazo mapato yanatakiwa kwenda. Lakini mbali na hivyo kuna wafanyakazi pale ambao ndo miezi hii ya kulipa kodi, miezi ya ada wanaitegemea Wasafi TV. Kwa hiyo wamerudi nyuma kiasi kikubwa. Ndio maana hata katika mtandao jana nilikuwa naona watu wanatania kwamba headmaster akikuuliza unamwambia kwamba mimi ni mfanyakazi wa Wasafi TV, ili aweze kujua kwamba Wasafi TV kuna jambo limewakuta la miezi 6. Imagine wewe ni mfanyakazi wa Wasafi TV unakaa nje ya kazi takriban miezi 6. Hakuna mwajiri ambaye ataweza kukuingizia mshahara, kwa sababu hata wewe utaona aibu, anaingiza kitu gani ili aweze kukulipa wewe. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, lakini ni tunapaswa pia kujifunza kupitia hili ambalo limetokea. Kwa upande wa Mama Diamond Platnumz pia alimwandikia ujumbe mzito sana mtoto wake ambaye yeye aliposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akiperform katika lile jukwaa la Cheka Tu, alafu akaandika stay strong Nasib Tom Kaka, akaweka ile emoji ya mkono ya kushukuru, alafu akamtagi mtoto wake pale akimwambia kwamba aweze kujikaza. Unajua kuna ile kama kijana anaweza kaanza kutapatapa, ah, mama mimi wamenifungia sijui nini, akakata tamaa. Kwa mama yake anampa moyo, yani asilegee, asimame imara, kwa sababu lililotokea pia litapita na kazi zitakuja zitaendelea baada ya miezi 6. Kwa hiyo hata katika posti ya Mama Dangote baadhi ya watu wakawa wanampa pole. Pia niliona comment ya Rashida Wanjala akimwambia hili nalo litapita. Shilole pia alienda ku comment huko, pia alicomment pia Dida Shaibu ambaye pia ni mtangazaji wa Wasafi akasema yatapita inshallah. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa ni wenye majonzi, lakini hatuwezi kupingana na mamlaka. Wao wameliona tatizo, wamelitolea adhabu ili ikawe fundisho pia kwa hata sisi wengine ambao tunaendesha media, na fundisho pia kwa wasanii, kwa sababu hata Gigy Money amefungiwa miezi 6 na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kujihusisha na muziki, lakini pia ametozwa faini ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, lakini post ya Diamond Platnumz ya leo imeweza kutoa watu wengi machozi kiukweli. Inaumiza, inaumiza sana. Amekuwa ni mwenye majonzi, lakini kikubwa zaidi na kizuri ambacho watu wamekipenda kutoka kwake ni mtu fulani mwenye ujasiri, amejitoa na anasema kwamba usihuzunike na wala usiache kusaidia wengine, wapende, waheshimu na ujitoe tena kwa mara nyingine, ila kubwa zaidi ikawe fundisho. Sidhani kama Wasafi watakuja kumpandisha msanii mwingine awe wa kiume au wa kike bila kukaa naye kumpa somo kwamba unapoenda jukwani bwana, sisi hili tamasha letu ni la live, vaa hivi, usizungumze maneno haya, kwa sababu saa nyingine adhabu haipiti kwenye mavazi tu. Kuna mtu anaweza kapanda jukwani akazungumza maneno fulani makali yakapelekea pia kama kutukanisha wengine au yakawa sio mazuri kwa watu wengine. Kwa hiyo jambo hili ambalo limewapata Wasafi Media, kama mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platnumz amekuwa ni mwenye majonzi, lakini ameonyesha uimara wake kama mwanaume na ujasiri wa kusimama na kuandika caption ambayo imekuwa ni yenye kuwapa moyo wengine, lakini pia imewatoa machozi wengine. So kwa upande wako unazungumziaje ujumbe huu wa Diamond Platnumz ambao ameuandika? Drop comment yako alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.